Niseme nini siwezi kueleza, Baba ninakushukuru. Kutoka kwa Dr. Ipyana, tukiwa tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Prophet Cleo Malisa. Hii ni Jana na Leo na Sunday Worship kutoka Wasafi FM. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Nataka uko mbali kidogo.
Watu tunataka huduma.
Tupate upako humu ndani.
Asante sana.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kwa muda mfupi ambao Sunday Worship imeanza kutoka ulivyoingia, tulivyotoka kwenye utoko wa Pasaka pale Mlimani City. Kiukweli jamii imeitika. Unazungumziaje mafanikio mafupi kwa kipindi ambacho hakina muda mrefu sana?
Binafsi namshukuru Mungu. Sunday Worship imefanyika kwa baraka. Ni zaidi ya TV show au radio show, ni ibada kamili. Watu wengi wamekuwa hawana fursa ya kwenda kanisani au kufika kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo siku ya Jumapili wanaweza kuabudu popote pale walipo kupitia Wasafi Media. Kwa hiyo shuhuda ni nyingi na watu wengi wanabarikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, kuna watu wanahubiri kupitia sasa hivi dunia imeenda kwenye teknolojia ya kasi sana. Watu wanakuwa wanashindwa kufika kwenye nyumba za ibada, lakini kupitia Wasafi TV wanakuwa wanahubiri kupitia maeneo mbalimbali.
Exact.
Mapokeo yakoje huko kwenye mitandao, lakini tofauti na kanisani?
Mapokeo ni makubwa na sisi mapokeo tunapima kwa feedback.
Okay.
Tunapata feedback nyingi, shuhuda zimekuwa nyingi, watu wanaponywa, tunapata comment nzuri kwa watu wengi, watu wanabarikiwa na kipindi. Kwa hiyo tukifungua kwenye comment tunaona tumekuwa na watu wengi sana. Yes, kwa hiyo kiukweli ibada kamili inaenda mbali wakati huu.
Labda Prophet,
Yes.
kumekuwa na ongezeko kubwa sana la manabii na watumishi wa Mungu hasa kwenye kipindi hiki. Unadhani huu ujio mkubwa wa watumishi wa Mungu na manabii mbalimbali unachagizwa na nini zaidi?
Ziko sababu nyingi.
Ndio.
Ziko sababu nyingi lakini sababu kubwa naweza nikasema sio kwamba zamani kulikuwa hakuna watumishi wengi, ila isipokuwa wakati huu kulikuwa kuna utandawazi. Yaani mtu akiwa anafanya kitu Amerika, dunia nzima inamuona.
Ndio.
Akiwa Tanzania, dunia nzima inamuona. Akiwa Mbeya, zamani kulikuwa hakuna media kama hizi. Kwa hata Mungu anavyoanza kuwatumia watu katika majamii mbalimbali, sehemu mbalimbali, watu walikuwa hawaonekani. Kwa hiyo utandawazi umechangia, inaonekana kama watumishi wamekuwa wengi, lakini walikuwepo wengi tangu zamani, isipokuwa teknolojia inatuweka karibu. Saizi kitu kikitokea Arusha umeshajua, kikitokea South Africa umeshajua. Kwa hiyo tunaona kama wamekuwa wengi, lakini si wengi kutokana na population katika kila jamii. Kukitokea mtu mmoja ambaye anampenda Mungu, Mungu anamtumia. Kwa hiyo iwe kijijini, iwe ni wapi, kama watu wanaongezeka na watumishi wataongezeka, na wanavyoongezeka tutajua kwa sababu ya utandawazi.
Kumekuwa pia na baadhi ya hisia kwamba katika wimbi kubwa hili la kuwa na watumishi wengi wa Mungu, wako manabii ambao vitendo vyao vinaleta kwa kasi kidogo kwa jamii, watu wanahisi hawa ni manabii feki. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu na unaposikia au kutazama watu ambao wanakuwa na hisia na watu kama manabii feki wamekuja, wewe hili jambo linakugusa kwa kiasi gani?
Popote, kwanza niseme sio manabii feki tu. Unavyoongelea feki, kuna wachungaji feki, mabishop feki, kuna pesa feki, polisi feki, raia feki. Sasa kwa nini kwenye pande wa manabii feki imekuwa ni gumzo? Ni kwa sababu ukianza kuiangalia fedha feki, pesa feki ipo.
Yeah.
Lakini kwa nini pesa feki haitrend? Ni kwa sababu focus ipo kwenye focus original. The fact kwamba kuna pesa feki haimaanishi kwamba kuna pesa original. Kundi kubwa sana la watu ambao ukiona wamekusanyika wako chini ya mtumishi fulani, Wale wote ina maana wao kuna focus wameweka, hawaoni fake, wanaona original. Ukitafuta fake kwa mtu yeyote, nikianza kuangalia hapa Oscar, kutafuta fake kwenye maisha yako lazima utakupata ile fake.
Ni kweli
Lakini nikianza kutafuta genuinity yako ndaipata.
kabisa. Nishasema sana huko kwamba sijawahi kuoa na nimeoa. Ni kweli.
Umeshawahi kusema sana hujalewa, kumbe umelewa.
Nasikia kizunguzungu kichwani.
Ya, isipokuwa sasa tunaposema watumishi, watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba mtumishi awe ni shehe, awe kiongozi wa dini yoyote, awe ni bishop, awe ni prophet, awe ni mtumishi yoyote, ni mtu kama alivyo mtu mwingine.
Mm. Mm.
Prophet Malisa hapa ni kama wewe, ni kama mtu yoyote ambaye anatazama. Utofauti ni ile neema ya Mungu ambayo ipo juu ya yule mtu. Lakini akitoka kwenye maisha ya utumishi ni mtu kama mtu mwingine. Kwa hawezi kuanza kupretend kuishi kama malaika wakati ni mtu, na akienda kuwahudumia watu anayefanya kazi si yeye, ni Mungu na ile neema iliyoko nyuma yake.
Mm.
Kwa hiyo labda tu ni mtazamo wa watu wameweka kwenye akili zao kwamba wakiona viongozi wa dini wanahisi kwamba labda wao sio watu kama wao, sio binadamu kama wao. No, ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo tukianza kuchunguza maisha ya kila mtumishi, kila mtu, tutaanza kuona ufeki.
Mm.
Lazima tutauona.
Siku moja nilikuwa na kwenye mitandao hii nilikuwa namsikiliza kakaangu Steven Nyerere. Akawa anajaribu kutoa maoni yake kwamba wake zetu siku hizi yani wamekuwa ni kama kuwaabudu, kuwaheshimu sana watumishi wa Mungu pengine kuliko hata mume. Ukiangalia kwenye DP yuko mtumishi wa Mungu. Majukumu nyumbani yuko kwa mtumishi wa Mungu. Kuna watoto hapa nyumbani yuko kwa mtumishi wa Mungu. Hii hali unadhani inasababishwa na nini zaidi?
Hii hali inasababishwa na pande zote mbili. Upande wa kwanza, waume hawawapi tension wake zao.
Naomba kwenye mic kidogo, sauti iko mbali.
Yes, waume hawapi tension wake zao. Hawana muda wa kuwapa tension, kuwasikiliza.
Mm.
Lakini wakienda kwa watumishi wanasikilizwa.
Mm.
Wakienda kwa watumishi wanaeleza stress zao. Kwa hiyo unakuta mioyo yao inawapenda, sio kwa namna nyingine, ila mtu tu akiwa anakusaidia ni mkarimu, automatic moyo wako unaanza kumkubali. Kwa sababu ya kwanza, wanaume wengi au waume wengi, there's no time with their wives. Hawajui kumanage muda wa familia na huduma. Kwa wale wake zao wanapokuja kwenye makanisa au kwenye huduma za kiroho, wachungaji wanawasikiliza, wanawasaidia stress zao kuondoka. Kwa automatic unakuta wanapenda wale watu. Lakini sababu ya pili, sio kwamba wanawaabudu. Inategemea na hiyo taasisi ya dini msingi ukoje. Kwa mfano, mimi ninavyoelewa neno la Mungu, anaanza Mungu, inakuja familia, inakuja ibada.
Mm. Mm.
Kwa sababu ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Kwa hiyo mke anatakiwa ajue nafasi ya mume wake, na kama Biblia inasema kichwa cha mume ni Yesu, lakini kichwa cha mke ni mume wake. Maana ili ibada ya mwanamke ikamilike, lazima submit kwa mume wake. Kwa kama hajasubmit kwa mke wake, kwa mume wake vizuri, hata kama ana makosa this time, inabidi umuombee akae vizuri. Mume wako ndio wa kwanza. Mume akisema usiende kanisani, kibiblia, ukienda, kwa sababu maombi yako yanapitia kwake, maana yake ibada yako inakuwa sio nzuri.
Mm.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
Unadhani mahusiano yenu yanakuwaje kati ya watumishi wa Mungu na wanaume ambao kimsingi wamewaoa hawa wanawake ambao unajua siku hizi Adela unakaa na wife nyumbani pale, naenda kwa dadi, huyo dadi ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Mtumishi.
Naenda kwa baba, huyo baba ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Yaani mwanamke amekuwa ni baba, dadi, baba, dadi, dadi, dadi. Mahusiano ya wame au waume wa hawa wanawake ambao kimtazamo sisi kama wanaume tunaona watumishi wa Mungu mbona yani mke wangu anisikilizi huku, yuko tu kwa naenda kwa dadi.
Mbona amezidi? Wakati dadi yuko nyumbani.
Na bahati mbaya sisi ambao sisi si vijana, unajua dadi na yeye ni kijana mwenzangu.
Mm.
Sasa huyu dadi Hii dadi dadi dadi.
Mwisho itakuwa dadi. Dadi. Dadi.
Yeah. Ipo hivi. Mahusiano yetu sisi na waume zao, cha kwanza,
Ndio.
kuna wanaume ambao wao kwanza wanafurahi wake zao wakishiriki ibada kwa sababu imani imewasaidia kutatua matatizo mengi ambayo kimsingi unakuta mume alishindwa kuyatatua. Kwa mfano kuna watu wengine sisi tunahudumia, wao hawaamini, ila wakati wa ibada wanaleta wake zao na kuja kuwachukua, wanakuja kuwachukua wake zao na tunawasiliana. Kwa hiyo mahusiano yetu mara nyingi yanakuwa mazuri, isipokuwa sasa mtu anaposema baba, kwa mfano mchungaji akiitwa na muumini baba, anachomaanisha baba anamaanisha sio baba yake yule mtumishi. Baba yake maana yake ni Mungu Baba aliyejifunua ndani ya yule mtu. Kwa hiyo mtu akimuita Prophet Malisa baba, maana yake Mungu alivyojifunua kwa mchungaji Malisa ni tofauti alivyojifunua kwa mtumishi mwingine. Kwa yule Mungu Baba anayekaa ndani ya ile neema, ambayo ile neema ndio inawahudumia watu, ndio baba yake, lakini sio mtu. Kwa hawasubmit kwa mtu, ila wanamheshimu Mungu Baba aliyejifunua kwa yule mtu. Ndio maana tunaga mama wa kiroho, tuna baba wa
Baba wa kiroho.
Baba wa kiroho.
kiroho, kwa sababu baba sio Malisa. Mimi nitawezaje kuwa babako?
Haiwezekani.
Ila Mungu Baba aliyetuumba mimi na wewe, ila amenipa neema kushinda wewe, huyo ndio unamuita baba kupitia mimi, kwa sababu nikimuita unapona.
Ndio. Kumekuwa na kabla Adela hajarudi, kumekuwa na matumizi ya vitu vingi sana siku hizi kwenye maombezi na ibada. Ziko leso zinatumika, yako mafuta yanatumika, yako maji yanatumika, chumvi inatumika.
Chumvi.
Hivi vitu vimesaidia kwa kiasi gani kuweza kutatua kwa mtazamo wako shida za mwanadamu huyu ambaye anamkimbilia Mungu wake?
Hivi vitu kwanza tunatakiwa tuelewe kwa nini vinatumika.
Ndio.
Usipojua kitu maana yake ni ngumu sana. Mungu alipokuwa anaiumba hii dunia, aliwaumba viumbe wengi, malaika wengi. Sasa kuna kitu tunakiita element of creation. Kuna malaika waliumbwa na nature au asili ya udongo. Kuna wengine waliumbwa kwa asili ya maji, kuna wengine asili ya moto, kuna wengine asili ya hewa. Kwa shetani alivyoasi na ile kundi la malaika wenye asili ya hewa waliweka kambi angani, wenye asili ya maji waliweka kambi kwenye maji, wenye nature udongo waliweka kambi hapa ardhini. Sasa kwenye wakati Yesu mwenyewe anahudumia watu, anawaponya, akikutana na kesi, ni Yesu, ni mwana wa Mungu. Sisi Wakristo tunaamini ni Mungu katika mwili. Amekutana na kipofu, ilitakiwa tu amwekee mkono apone, lakini akampaka udongo machoni, akaambia kisha nenda kajioshe kwenye kisima cha maji. Akamanake tatizo lile la yule mtu, roho chafu ilikuwa imeshikilia pale, ni kati ya malaika walioasi ambao wamefanyika kuwa mapepo au majini yenye nature ya udongo na nature ya maji, kwa alitumia kuviondoa hivyo vitu. Mwingine hata wenzetu Waislamu wanaofanya inaitwa nini, udhu, vitu vinavyotumika ni vitu vya nature. Unakuta mtu anatumia udhu, anatumika kwa maji, au wanaume wanaweza wakatumia kwa kuna maji, akatumia udongo au mchanga au jiwe, kwamba ndio vitu ambavyo vimetumika kwenye element of creation.
Maji ya.
Kwa ni Yesu mwana wa Mungu, lakini kwa nini atumie maji? Kwa nini atumie tope la udongo? Kwa hiyo hivi vitu vinatumika si kwa sababu tu kama fashion, vina asili, vimetumika kutoka kwenye uumbaji. Kwa hiyo vikiunganishwa na imani, matokeo yanatokea.
Okay.
Yeah.
Kama mtumishi wa Mungu unajisikiaje pale ambapo unakuwa umefungisha ndoa alafu baada ya wiki mbili tatu mwezi unasikia ile ndoa inavunjika kiasi kwamba mpaka vijana wanaogopa sasa kuingia kwenye ndoa sasa hivi?
Binafsi najisikia vibaya, sio vizuri, lakini kwa nini sasa hizi ndoa zinavunjika?
Yes.
Kwa sisi vijana, wazee wetu walidumu sana kwenye ndoa, lakini kwa sisi vijana kumekuwa na mistake kwamba we are marrying for now, kwamba tunaoa kwa sababu ya sasa, wakati tunatakiwa tuoe kwa sababu ya baadaye. We have to marry for the future. Sasa hii sababu ya kuoa kwa sababu ya sasa, kwamba mimi naoa au mtu anaoana, wanaoana kwa sababu ya mazingira tu haya sasa, unapokuja ubaadaye, wale watu unakuta ndoto zao ziko tofauti. Kwa mfano, Mungu alivyomuumba Adam kwenye bustani ya Eden, kabla hajampa mke, alimpa ndoto, alimpa kazi, alimpa vision ya kuilima bustani. Na anapokuja kumuoa mke wake, mke anakuwa kama msaidizi wa ile kazi ambayo mume wake anaifanya. Sasa watu wanapoingia kwenye ndoa wanakuwa wana ndoto za hapa hapa, lakini kila mmoja wao ndani yake ana ndoto yake. Sasa inakuja kutokea labda mwanamke ana ndoto kubwa sana hapo baadaye kushinda ndoto ya mke wake, au mwanamke ana ndoto kubwa kuliko mume, hiyo ndoa lazima itaharibika. Au mwanaume ana ndoto kubwa ambayo mwanamke hawezi kuibeba, hiyo ndoa lazima itaharibika. Kwa sababu unaposema divorce imetokana na maneno mawili. Divorce, di is two, divorce is vision. It means two vision. Marriage is not two vision, is one vision. Kwa ni ndoto moja inatakiwa ndio wafanye watu wakae pamoja, lakini kila mtu ana ndoto zake. That's why ndoa hazidumu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, we have to look for the future, to marry for the future, not for now. Kwamba ukioa kwa sasa, ukiolewa kwa sasa, ukiolewa kwa sasa kwa sababu mwanaume ana six pack, kuna siku six pack haitakuwepo. Kwa sababu mwanamke ana shape, kuna siku shape haitakuwepo. Kwa sababu mtu ana fedha, kuna siku pesa inaweza isiwepo. Kwa unakuta ndoa nyingi watu wengi wamesha divorce kwa sababu kila mtu ana maono yake, mwanamke ana ndoto yake, mwanaume ana ndoto yake. Wameshakuwa separate ila wako ndani ya ndoa moja tu, kwa sababu tu basi wako kwenye nyumba moja, but they are not married again. Yeah.
Tunakuwa tunafanyiwa mafundisho ya ndoa kabla ndoa hazijavunjika. Hii inaweza kusaidia kwa kiasi gani kumwandaa mtu pale anapokuwa anaingia kwenye ndoa? Kuna miezi mitatu, kuna mwezi, kuna miezi miwili.
Mimi nasema kwamba hayo mafundisho hayatoshi, kwa sababu tabia ya mtu haibadiliki.
Hayatoshi.
Tabia ya mtu ni kama elastic. Mtu anaweza akajiadjust tu kwa muda fulani, kama muongo akaacha uongo kwa muda fulani, siku moja ataongea tu tena uongo. Kwa hiyo mtu anapooa au anapoolewa, mimi naona watu wanatakiwa wachunguzane wao kwa wao kabla hata hawajaenda kwenye taasisi za dini. Lazima kuwe kuna thorough investigation. Nilikuwepo India, nilipenda utaratibu wa India kwamba mtoto kabla hajaoa au hajaolewa, baba na mama wanafanya research za ile familia. Wahindi kama uwezo wa kukuta maskini ameolewa na tajiri. Maskini wataoana maskini wao kwa wao, matajiri wao kwa wao. Kwa hiyo inaenda inafanya uchunguzi, hiyo familia ilikuwa kuwaje, background ilikuwa kuwaje, huyu mtu amekuwa kwenye mazingira gani, watu wanajiridhisha, ndio watu wanaingia kwenye ndoa. Ndio maana usikii Muhindi amedivorce. Lakini sisi huku Afrika, mimi nikutana na kijana mwenzangu, tumependana, tuna vibe la siku hiyo, tunaamua tu tunaoana, la vibe kwa sisi tunataka kuchangiwa, tumekutana kwenye harusi fulani, sisi tunataka tuoane. Siku mbili ndoa imeshavunjika. Hakuna wengine wanaoana, ukimuuliza hata mwenzio kabila gani, hamjui. Ukutana na watu kanisani hawajuani hata mwenzio kabila gani. Hajui hata babake yuko wapi. Watu wanaoana hata hujui ndugu zake wako wapi. Kwa hiyo kumekuwa hakuna maandalizi. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kumekuwa hakuna maandalizi ya kinifu ya kuwafanya watu kujiandaa kabla hawajaingia kwenye maisha ya ndoa.
Viongozi wa dini ni watu ambao wanaaminika sana kwenye jamii. Na inafika mahali mtumishi wa Mungu akikwambia fanya ABC unafanya. Tumeshuhudia kule Kenya maelfu ya watu wamefariki ile ya Nabii Mackenzie. Na hapa nyumbani pia tumepata matukio ambayo japo sio makubwa sana lakini yapo. Pale unaposikia unaenda kwa mtumishi wa Mungu, anakupa huduma, labda ulikuwa unasumbuliwa na maradhi fulani akakwambia sasa hivi usiendelee tena, na ile huduma ya hospitali. Na unasikia kabisa mtu kapoteza maisha kwa sababu alikuwa anaumwa malaria, alikuwa anaumwa kansa, akaenda akapata huduma. Baada ya hapo akaambiwa usiende tena hospitali, hata dawa za hospitali usitumie, nenda kwenye maombi. Ukisikia hivyo kama mtumishi wa Mungu unapokeaje?
Kwanza mimi nafikiri ni uchanga wa kiroho na kutokuelewa. Na ifikia wakati sasa watumishi wa Mungu wajaribu kuongeza maarifa na kuelewa dunia inaenda wapi. Kwa sababu kibiblia Mungu hajakataza tiba. Kwa sababu Mungu, Yesu mwenyewe katika wanafunzi wake 12 palikuwa na Luka. Luka alikuwa daktari, physician. Sasa kwa haraka haraka, kwa nini Yesu alikuwa yuko around the doctor? Alikuwa nini? Alikuwa anatembea naye kwa sababu Mungu yeye anaponya, lakini daktari anatibu. Kwa hiyo hata mimi nikimwombea mtu ana ugonjwa wa kisukari, kujua kama amepona lazima mtu aende Yeah.
Hospitali.
Kwa hiyo mimi mwenyewe wagonjwa wengine wakija kanisani, kuna kesi zingine mimi mwenyewe nawapeleka watu hospitali. Kwa sababu najua Mungu kunitumia kwangu mimi, kuna vitu anaweza akanitumia kuwaponya watu, lakini kuna vitu vingine amenibariki. Huyu mtu amekuja hii kesi, mtu ana kidonda hakijafanyiwa dressing, kinaoza, unamwombea tu maji ya upako, is a lie, ni uongo. Mtu anatakiwa apelekwe hospitali afanyiwe dressing. Kwa hiyo washirika inabidi waangalie kuna vitu ambavyo si sawa. Mchungaji anaweza akawa hana uelewa au ufunuo wake umeishia hapo. Usikubali kuzuiwa kuacha dawa. Anayetakiwa kuambia uache dawa ni daktari aliyekupa hiyo dawa. Baada ya kukupima, kujiridhisha, sasa wewe usitumie tena dawa kwa sababu ugonjwa huonekani. Kwa kama mchungaji amekuombea, yeye akuombea, akuruhusu uende hospitali. Hospitali ndio taasisi pekee ambayo inaweza ikaprove kwamba wewe saizi hautumii dawa. Kwa sababu nikutana na dada mmoja amemleta ni kichaa, amechanganyikiwa kabisa. Nikajaribu kumwombea, lakini Roho wa Mungu akaniambia kwamba huyu hahitaji maombi, aende hospitali kwa sababu ana fungus kwenye ubongo. Kufuatilia, alikuwa anatumia dawa, hizo dawa alivyoziacha, daktari anasema zikazalisha fungus kwenye ubongo. Kwa alivyorudishiwa dawa akapona. Kwa hiyo niseme kwamba si sawa kumwachisha mtu dawa, na sio tu dawa, kuna wengine wanaachishwa shule. Kwamba wewe Mungu atakutumia utakuwa mtumishi, acha shule. Hapana. Mungu anataka watu waliosoma. Kwa hiyo usiachishwe shule, usiachishwe ndoa, usiachishwe utaratibu wowote wa maisha yako ambao upo kwenye maisha yako. Mungu yuko kukuboresha na sio kurudisha nyuma.
Ibada nyingi ambazo tumekuwa tukizishuhudia na hasa kipindi hiki zimekuwa msingi wake mkubwa sana upo kwenye muujiza. Na waumini wengi inaonekana ibada bila muujiza ni kama hakuna ibada. Unadhani ni kwa nini tumefika huku?
Mimi nafikiri ni mtazamo, kwa sababu jinsi watu ambavyo watu wanataka matokeo ya haraka haraka. Hiyo ndio shida kubwa. Lakini msingi mkuu wa ibada ni mtu kubadilika. Kubadilika kuanzia utu wa ndani. Kama alikuwa na matendo maovu, ajisikie sasa anaacha maovu, anaingia kwenye kutenda mema. Na sio msingi wa ibada hautaki kuwa muujiza. Msingi wa ibada ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Lakini muujiza ni udhihirisho kwamba Mungu yupo. Kwa sababu katika maandiko matakatifu yanatuambia ufalme wa Mungu haupo kwenye maneno tu peke yake, bali upo kwenye udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Sasa watumishi wamegawanyika. Yuko mtumishi ambaye ameitwa, tunaweza nikasema kuna mtumishi labda mfurahishaji. Yeye huyu wito wake akianza kuhubiri anawafanya watu wafurahi. Lakini kuna au mtumishi mchekeshaji au mfurahishaji. Lakini kuna mtumishi mwelimishaji. Yeye kazi yake Mungu amempa eneo la kuelimisha jamii. Kwa hiyo kuna mwingine tena mtumishi mponyaji. Kwa huyu mtu ampewa kipawa cha yeye kuponya watu. Kwa hiyo watumishi, kama mtumishi mwingine yeye ni mponyaji, ukienda lazima utakutana na miujiza ya uponyaji. Lakini kwa huyu mwelimishaji utakutana na elimu ambayo itabadilisha maisha yako. Kwa hiyo dhana ya kwamba kama hakuna muujiza hakuna Mungu sio sawa. Ibada ya kweli inaanza na mahusiano yako na Mungu.
Si muujiza.
Huku mtaani tumekuwa na kuna mikopo inaitwa mikopo nyonya damu, tumekuwa tukiizungumza. Yaani unaweza ukakopwa 500,000, baadaye unachokuja kulipa inabidi TV ndani itoke, kitanda kitoke, una boda boda uitoe ili uende kufidia lile deni. Lakini pia huku kwenye imani kumekuwa kuna sadaka ambayo nayo pia kwa jina ambalo sio rasmi unaweza ukaita ni kama sadaka nyonya damu. Yaani tunaweza tukaanza, njoo Adela upokee baraka, mwenye 100,000 aje hapa, chini tunashuka, mwenye 50,000, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 1,000. Watu wengi sana wanakwenda kwenye umaskini kwa sababu ya sadaka hizi ambazo zimekuwa zikitolewa na kuhamasishwa kwenye dunia hii tulionayo kwa sasa. Hivi nataka utusaidie tu elimu ya sadaka ile ya kumpendeza Mungu.
Okay. Sadaka ya kumpendeza Mungu ni ile ambayo mtu anaitoa kwa mapenzi yake, pasipo kufosiwa, kulazimishwa. Hiyo ndio sadaka inayompendeza Mungu. Lakini pia utii ni sadaka inayompendeza Mungu. Isipokuwa kwenye hili swala la sadaka limekuwa zikileta contradiction kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Naweza nikasema hivi, watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, Mungu ana namna yake ya kuwabariki. Ndio maana leo hii ukimchukua Prophet Malisa ukimweka hapo, maisha yake yalivyo na hata sadaka zinazopatikana kanisani ni vitu viwili tofauti. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba mimi ninapomtumikia Mungu katika roho na kweli, kuna namna yake Mungu ananiinua kushinda zile sadaka. Na ndio maana unakuta labda vitu ambavyo mtumishi anamiliki ni tofauti hata na sadaka. Yaani ukijaribu kupiga calculations, it doesn't match. Sasa watu, jamii iliyoko nje inaassume kwamba kwa sababu mtumishi inafahamika anahubiria watu na anakusanya sadaka, kwa hiyo leo hii mtumishi mimi nikinunua jet itaonekana ni sadaka za washirika. Lakini watu hawajui kwamba je, na mimi na miradi na biashara zangu, mimi nimesoma. Kwa hiyo utata unaanzia kwamba watu wanavyoona watumishi wanainuka, wanafikiri watu wanainuka kwa sababu ya sadaka za watu. Lakini pia namba mbili, hawa watu ambao wanasema kwamba wanatoa kama nyonya damu, wakiwa huko makanisani kwenyewe,
Ndio.
90% hawatoi kama unavyofikiri.
Wanatoaje?
Wanatoa katika hali ambayo sijui nisemaje. Imagine anatoa katika hali ile ambayo yeye yuko nayo. Kwa hiyo ukisema ananyonya damu, anatoa anavyojisikia yeye. Kwa sababu namba moja unatakiwa kuelewa Tanzania sio wajinga. Ukiona watu wa kanisani sio wajinga kabisa, kwamba uweze ukawa manipulate. Ukiona mtu anatoa basi anampenda Mungu na anafanya kwa ajili ya Mungu na amejiridhisha Mungu.
Lakini kuna watu wanafikia sehemu mpaka nauli inakosekana. Yaani inabidi wakati wa kurudi nyumbani arudi kwa mguu kwa sababu ya
Kuacha 100,000 kanisani.
kaacha 100,000 kanisani, anarudi anatembea kwa mguu.
Mimi nasema ni uelewa katika kitu chochote ambacho Mungu anakupa. Kanuni ambayo Yusufu aliitumia ya matoleo iko hivi: Mungu akikupa 100%, 55% sio ya kwako. 55% unaiweka, 55% ndio yawe kutumia. 45% sio ya kwako. 30% unatakiwa uweke kama saving. 10% kwa wewe unaamini sehemu ya 10 au fungu la 10 ndio unatakiwa kumpa Mungu. Na 5% na shughuli zote, 5% ndio inatakiwa shughuli zote za kiroho hazitakiwi kuzidi 5%. Hapo katika 5% ndio inatakiwa kuwa kuna nauli, kuna sadaka. Hutakiwi kutoa sadaka zaidi ya 5% ya kipato chako.
Kuna mazingira ambayo huwa yanatengenezwa, labda kiimani tunaambiwa ukitoa huku huku kusifahamu. Yaani ni siri yako na Mungu unapotoa sadaka.
Lakini yanatengenezwa sasa mazingira ambayo haiko moja kwa moja kwamba ili uweze kupata siti ambayo sasa inahesabika kama sadaka. Kuna siti ya 50,000, kuna siti ya 100,000, kuna siti ya 200,000 ambayo sasa ndio ile sadaka yako uliyoenda nayo pale
Siti ya kukaa kanisani.
ya kukaa kanisani. Kuna 100,000, kuna 50,000, kuna 200,000 ambayo wao wanaihesabu kama sadaka sasa hapo.
Sasa kwa mimi kanisani kwetu sisi hatujui hicho kitu. Sisi unavyowahi kanisani kuna siti za viongozi. Ile unavyowahi kanisani unakaa popote pale ni siti yako. Yeah. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia huko kama mpaka siti zinalipiwa. Yes.
Kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media tuko na Prophet Malisa hapa ambaye anapatikana kwenye Wasafi Sunday Worship kila siku ya Jumapili.
Yeah.
Lakini naendelea kukukumbusha kwamba sasa hivi kuna mzigo mpya. Leo ni Ijumaa ambao tunaendelea kufurahia kunywa, na sisi tunakuambia kutoka John Beverage Tanzania Limited tumekuletea mzigo mpya kabisa. Hii inaitwa Kuka Vodka Ananas. Hii ina ladha ya nanasi. Ni mzigo mpya kabisa ambapo unapatikana kwenye ujazo wa aina mbili. Kuna ujazo mdogo ambao ni mils 200, lakini kuna ujazo mkubwa ambao ni mils 750, ambao nikwambie tu kwamba ukitembelea liquor store mbalimbali mzigo upo, nenda kwenye baa mbalimbali, supermarket mbalimbali, mzigo upo na kusubiria wewe uende kuchukua na kuenjoy ladha mpya ya Kuka Vodka Ananas. Hizi tunakuambia inatengenezwa na John Beverage Tanzania Limited. Hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa za Relax Vodka, X5 Gin, Ola Kahawa pamoja na Black Hat, bila kusahau Campfire Gin. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0787980686 au mitandao ya kijamii tunapatikana kama John Beverages. Tunakuambia Kuka Vodka Ananas, asubuhi njema, usiku mwema. Tunaendelea na mazungumzo ambayo ni ya kirafiki zaidi na mtumishi wa Mungu.
Tumebarikiwa leo.
Tumebarikiwa sana, yaani Ijumaa yetu imebarikiwa sana.
Amen.
Natamani Baba Levo angekuwepo hapa kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanatamani wapate huduma kutoka kwako.
Na kweli anahitaji huduma.
Anatakiwa apate huduma hii, tutaiomba kwa wakati mwingine tena.
Tutakuja kumleta Jumapili.
Mtumishi, ndugu yetu ana shida sana, anahitaji maombi kweli kweli, anahitaji maombi. Na kama unatusikia Baba Levo, chukua usafiri njoo, utamkuta mtumishi hapa. Mtumishi, kuna matukio mengi sana yanatokea kwenye jamii. Zamani na sio zamani, kila mtu anaogopa kifo. La kifo ni safari ya kila mtu.
Exactly.
Lakini tukiangalia kwenye jamii yetu hakuna kitu rahisi sasa hivi kama mtu kujiua. Nyie kama watumishi wa Mungu, matukio yanatokea kila siku, tunazungumza hapa kwenye vyombo vya habari. Pengine mna jicho la kiroho zaidi. Nini hiki ambacho kinatokea kwenye jamii yetu sasa hivi?
Cha kwanza ukichunguza hata wanaojiua wengi ni bado watu wana umri mdogo. Ni kumekuwa kuna pressure kubwa sana ya maisha hasa kwa vijana. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba, tukiwashauri, watu wamekuwa na stress na mtu anakuwa, wengine wamekuwa na mipango mingi mikubwa sana lakini hajui ataifikia vipi. Kwa hali za kukata tamaa zimewavaa watu, stress, watu hawataki kwenda na uhalisia wa maisha yao mpaka anakuta mtu anajiua. Na wengine utandawazi umechangia pia kwamba mtu nakuta amejinadi sana, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akianguka au akifukuzwa kazi au akiachika, anaona kuliko aibike. Yaani watu hawako tayari kubeba negative side za maisha yao. Kwa hiyo hicho kitu kinawapa stress, depression, watu wanajiua. Mimi nataka nimwambie mtu mmoja kwamba kujiua sio solution. No matter mtu anapitia nini, kuondoa uhai wako sio solution. Ili ufanikiwe, kuna wakati au tafsiri rahisi ya maisha ni ups and down. Ndio maana hata ukienda hospitali ukiwekewa ile mashine ya moyo inafanya fanya hivi, ups and down. Ukiona umenyooka tu hivi, maana yake wewe hauishi. Biblia inasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa hiyo kwamba wewe unaishi, lazima kuwe kuna ups and down, ups and down. Haijalishi umeanguka kwa staili gani, upo kwenye situation aina gani, kujiua sio solution.
Unaweza ukajiua kwa kuogopa aibu ya watu waliokuzunguka, lakini I'm telling you, baada ya miaka miwili ya wote waliokuzunguka unaweza usiwe nao tena. Kwa hiyo usifanye maamuzi ya kujiua kwa sababu ya mazingira uliopo. Na sisi tumekaa tunawashauri, tunaombea na tunajitahidi kukemea kwa sababu hizi ni roho ambazo sio nzuri.
Nataka turudi kwenye Sunday worship. Kuna kazi nzuri sana ambayo mnafanya pale, lakini wako watu ambao hawajawahi kuhudhuria ibada yenyewe, kufuatilia kwenye radio, kujua program namna ambavyo inakwenda. Na nilipenda mara ya kwanza wakati Adela amekuuliza ulipozungumza kwamba hii sio show, hiki sio kipindi, hii ni ibada kamili ambayo inafanyika.
Ibada.
Kwa mtu ambaye hajawahi kusikia chochote ambacho kinahusiana na Sunday worship, ana sababu gani za Jumapili hii kuwa moja kati ya waumini wako kwenye Sunday worship?
Good. Jumapili hii haitakuwa ni Jumapili ya kawaida. Kama hujawahi kufuatilia Sunday worship au kama ni mkazi wa Dar es Salaam, unapewa fursa ya kufika kanisani. Show hii inafanyikia pale Ubungo Riverside kwa Prophet Clear Malisa. Jumapili hii tunaendelea na ukombozi wa familia, kwa sababu familia ikiponywa basi baraka za kweli zinaanzia kwenye familia. Taifa moja la Israel lilianzia kwenye familia ya mzee Yakobo. Kwa hiyo familia yako inaweza ikawa ni taifa lijalo. Kwa hiyo kuna vifungo waga vinakuwa vimemfunga mtu mmoja mmoja, lakini kuna vifungo ambavyo vimeikumba familia nzima. Na Jumapili hii baada ya ukombozi wa familia kwenye Sunday worship, tutakuwa kuna kitu ambacho nikikisema kinaweza kaonekana cha ajabu, lakini sio cha ajabu. Tutakuwa na kitu kinaitwa zindiko la damu ya Yesu. Zindiko nimezoea kutumikwa na washirikina au watu nasema wanaamini nguvu za giza, lakini neno zindiko lenye sio baya. Neno zindiko linamaanisha kinga au kujilinda. Kwa hiyo tutakuwa tuna ibada maalum, watu watapewa zindiko la damu ya Yesu, na pia kutakuwa kuna waimbaji. Tutakuwa tuna waimbaji mbalimbali, tutakuwa tuna wasaa wa kumsifu na kujiachia mbele za Bwana. Kwa hiyo kiukweli wewe ambao hujawahi kushiriki Sunday worship Jumapili hii, usiache kushiriki, kwa sababu inakuja ibada na baraka kamili nyumbani kwako. Yeah.
Labda kwa sababu tunafahamu huduma hizi zinatolewa kwenye nyumba za ibada, lakini pia kwenye vyombo vingi vya habari. Kuna tofauti gani kati ya Sunday worship na ibada nyingine hizo ambazo zinaendelea, ule upekee ambao unapatikana kwenye Sunday worship?
Kwenye Sunday worship, tofauti na ibada zingine, cha kwanza, Roho wa Mungu, tunapata nafasi ya kumsikia Roho wa Mungu.
Kwa sisi ambao Roho wa Mungu yuko mbali,
Yaani kwa
Atasogea.
hii imekaaje hii?
Nenda atasogea.
tunaposema tunamsikia Roho wa Mungu, tunamsikia Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake. Hao kwa mfano, tunapata watu wengine wote wanamsikia Mungu hata kama hawamjui Yesu, hawamjui Mungu. Mungu njia pekee anaongea nao ni ndoto. Hapo ndoto Mungu anaongea na mtu anayeamini, asiamini, kila mmoja anapata ndoto. Ndio maana Farao alikuwa muamini Mungu, lakini alipata ndoto. Lakini ukitoa kiwango cha ndoto, kuna kiwango cha maono. Kuna kiwango cha unabii. Kwa hiyo sisi pale Sunday worship tumegraduate kutoka kwenye ndoto tukaingia kwenye maono na unabii pia. Kwa hiyo tunapata cha kwanza kumsikia Roho wa Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Kuna vitu mbalimbali vinatutatiza, tunapata wasaa sometimes wa kuuliza maswali na tukajua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu.
Kumekuwa na mtaani kuna kama wasiwasi hivi kidogo. Tuna watu wanaoamini kwenye dini tofauti na madhehebu pia tofauti, na kuna ile nikienda Wasafi Sunday worship hii inaweza nikawa converted nikabakia huko niliko. Kwa mfano mimi ni Mkatoliki.
Okay.
Mimi naamini kwenye Roman Catholic.
Nilitaka kujua kwa watu ambao wanakusikiliza kwa sasa, nini kinatokea? Mnapokea watu gani?
Sunday worship inapokea watu wote wanaomwamini Mungu. Kwa hiyo haipokei, hatuna dini wala hatuangalii dhehebu. Watu wote wanaomwamini Mungu, wenye imani, wanamwamini Mungu, wanataka kuombea, wanataka kubarikiwa na Mungu, Waislamu, Wakristo, dhehebu zote, hata ambao hawaendi makanisani tunawapokea.
Mimi niliwahi kwenda kwenye ibada moja. Tukaambiwa watu ambao wanahitaji kuombewa moja mmoja watoke mbele. Tukaenda tukaombewa, tukamaliza. Baada ya pale tukaambiwa kuanzia sasa hivi nyie ndo waumini wa kanisa hili, tumewabadilisha huko mlikotoka mmeingia. Wakati tulienda tu kwenye mahubiri ya kawaida. Hiyo kwako haipo kwamba mtu akishaenda pale Ubungo Riverside basi na yeye anatakiwa ndo kanisa lake ndo linakuwa pale.
Ukivutiwa unakaribishwa. Ukivutiwa unakaribishwa kwa sababu kuna mtu mwingine yeye alikuwa anafanya mambo mabaya na baada ya kuja akaguswa, na ndio maana tuna membership card kwamba ukijisikia utajaza membership card. Ukijaza membership card tunakuwa tunajua wewe ni mshirika wetu, ukipata vizuri, ukipata baya tuko pamoja nawe, kwa sababu unapoamua kuwa na sisi, una harusi, una msiba, una whatever, lazima tu take care of it.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yule ambaye anajisikia sisi tunamkaribisha, lakini yule anataka huduma na kwake pia tunamkaribisha.
Okay.
Hatuna mipaka.
Kwa mtu ambaye ametokea Kaliua leo na anataka afike kanisani kupata huduma Jumapili hii, anafika fikaje?
Naam.
Kwa wale ambao wanaweza kutumia Bolt au Uber au Google Map, unaweza ukaingiza Prophet Clear Malisa Church ikakuleta straight kabisa mpaka kanisani. Lakini kwa wale ambao wanatumia usafiri wa jumuiya, ukifika Ubungo Riverside, njia ya kuelekea jeshini, ukiuliza yeyote yule naenda kwa Prophet Malisa utaelekezwa. Au ukifika pale kituoni ukichukua bajaji na kuwa ni 500, bodaboda 1000, nataka niende kwa Prophet Malisa, basi utaletwa.
Okay.
Na ibada pale kanisani Jumapili ziko tatu, saa 12 asubuhi mpaka saa 2 ni ibada ya Kiingereza, saa 2 mpaka saa 5:30 hiyo ni Sunday worship, na kuanzia saa 5:30 hiyo na kuendelea mpaka jioni ni maombi ya watu wote.
Wow. Amen. Kuna siku nilikuwa nasikiliza radio moja na nikasikia matangazo kwamba njoo na kucha ya kidole cha mwisho, njoo na nywele chini ya sikio lako kwa ajili ya kurudisha nyota yako. Tunarudisha nyota makanisani. Yaani unaambiwa siku hiyo njoo na kucha kidole cha mwisho, njoo na nywele chini ya sikio, tunarudi. Yaani ni ibada maalum kwa ajili ya kurudisha nyota zilizochukuliwa.
Siwezi kuiongelea sana. Siwezi kuiongelea sana, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 91, vitu vyote vi watumishi wa Mungu. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba msiposifu nitainua mawe.
Yaani sifa.
Mungu ana uwezo wa kutumia chochote. Chochote. Mungu anaweza akatumia hii meza kumponya mtu, anaweza akatumia nywele, isipokuwa chochote ambacho kinatumika kanisani lazima kiwe backup na maandiko au neno la Mungu linasema nini, ili kuondoa doubt.
Okay.
Yeah.
Mara ya mwisho tulikutana pale Mlimani City kwenye tamasha la Mtoko wa Pasaka. Na ndo mara ya kwanza Wasafi Sunday Worship ilitambulishwa pale, na wewe tukaambiwa kwamba ndio utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa endesha hizi ibada. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanyika pale, ulimuombea mkurugenzi wetu Diamond Platnumz. Baada ya pale kuna chochote ambacho kiliendelea
Sasa kwa upande wangu mimi au upande wa
wewe na yeye?
Yaani ni ana membership?
Diamond.
Ndio. Au anaingia na kutoka. Anapigwa maombi, anapotea.
Niseme tu kwamba ana support kazi ya Mungu.
Amen.
Ana support kazi ya Mungu na anaifanya. Unajua kuna mtu anaweza asifike kanisani lakini akaisupport kazi ya Mungu iende mbali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ana support.
Ana support kazi ya Mungu.
Ana support kazi ya Mungu.
Okay, Jumapili ni kesho kutwa. Kwa mtu ambaye anatamani kufika Jumapili hii unamwambia neno gani wakati muda wetu unaelekea mwishoni mwishoni?
Yes. Anayetamani
Atakosa nini asipokuja?
utakosa kitu kikubwa. Cha kwanza utakosa ibada yenye nguvu sana. Jumapili nikwambie tu, hata kama uko mkoani, washa Sunday worship, utapokea. Una mahitaji ya maombi yako, andaa maombi yako. Tutakuwa tuna maombi kwa ajili ya wanaotutazama na wanaotusikiliza. Kwa hiyo karibu sana. Lakini pia kanisani wengine wanaenda hawafurahi, wanakuwa wametoka wana stress. Kwenye Sunday worship tuna kipengele au segment inaitwa Furahini katika Bwana, ambao wiki hii tutakuwa na MC Devi. Huyu ni mchekeshaji, kwa hiyo karibu tufurahi katika Bwana.
Amen.
Yeah.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Amen.
Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Nabii Cleo Malisa kwa kuja kwenye Jana na Leo, na tunatamani kuendelea kushiriki na wewe mara nyingi wezavyo, kwa sababu tunaamini huduma ya Mungu inafika mbali kupitia Wasafi Media.
Thank you.
Ndio maana tunasema hii ni yetu sote.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.